Bondia Salim Tango kutoka jijini Tanga amezungumza kile ambacho kilijitokeza kwa bondia mwenzake kutoka huko huko mkoani Tanga, Hassan Mwakinyo, pamoja na promotion ya Pafu. Nimekuwa nikikupa update kwa kile ambacho kimejitokeza siku hiyo, bila shaka utakuwa unafahamu, lakini kikubwa Salim Tango amezungumza yeye amechukuliaje swala hilo, lakini pia amezungumza kama atapata nafasi ya kupigana na bondia Hassan Mwakinyo. Sasa kabla ya kumsikiliza Salim Tango, nikupe taarifa hii njema. Nikukumbusha tu kwa sasa unaweza kutusupport kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako. Unaweza kutusupport kwa vifaa pia na kwa namna nyingine kwa kutuwezesha vyovyote vile kupitia katika channel hii ya YouTube channel ya 1news TZ. Lakini nikukumbusha pia kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news TZ. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona hiyo katika skrini yako na email ambayo unaiona katika skrini yako, unaweza kuwasiliana na sisi. Sasa tumsikilize bondia Salim Tango kwa kile ambacho amekizungumza.
Target yangu mimi ni watu wa nje, sio wa ndani. Ndani nishamaliza. Na kuna wote ndani ambaye anahisi yeye mimi sijamaliza bado. Sijachoka yani kiukweli. Nimetera raundi 12. Kwa hiyo nimecheza 3 tu. Na sikutaka kumaliza.
Shida inakuwa nini? Mara mwisho ulicheza na Mfilipino, ulimpiga vibaya sana na watu walifurahia.
Yeah.
Walitarajia labda kuona mapambano ya nje zaidi. Shida inakuwa wapi?
Shida ni udhamini na mapromota kutuamini na kuwekeza hela kwetu. Wanaogopa kutuwekeza hela kwetu. Ila wanapoelekeza mimi naahidi sitoangusha. Kawaida yangu kushinda. Nimempiga Mfilipino, nimempiga Mthailand na sikuwabahatisha kwa kupiga. Nimewapiga kipigo ambacho kila mtu ambaye hawezi kusema kama nimepewa.
Ndio, tuzungumzie.
Una skills nyingi, inaonekana ngumi ni kipaji chako.
Mimi ngumi ni kama talent. Yaani hata sema nisikimbie zitanifuata nyuma yani. Nikisema nitoke hapa niende Marekani nitazikuta nishafika Marekani zitanisubiria mimi hapa. Kwa hiyo ngumi mimi kwangu ni nafasi au ni sehemu ya maisha.
Kwa mashabiki zako, maana walikuwa wanafurahi sana kukuona na kuonyesha na kana kwamba walikuwa wote wamegawanyika kucheza na furaha na
Yaani round burudani bado ilikuwa pale. Refa angevumilia akaniambia usimpige kwa nguvu, tungefika round ya 6 tungeenjoy wote. Kwa sababu kuna vitu kwa anajaribu kuvifungua. Kwa hiyo kama ni kitabu ile ni ganda la nje.
Wewe ulikuwa unataka uendelee na zaidi ya pale.
Ndio nataka niendelee zaidi ya pale ilikuwa. Round ilikuwa ni nani nilitaka nisimalize. Sikutaka kushinda KO, ningetaka KO ile round ya kwanza simuona kadondoka. Na sikumchangamkia. Nilitaka nicheze naye mdogo mdogo.
Bondia ambao umeletewa ni dhaifu sana kiasi hicho.
Eh?
Bondia ambao umeletewa ni dhaifu sana, ni dhaifu sana kiasi hicho.
Bondia?
Ni dhaifu sana kiasi hicho.
Mimi hapa ni mkubwa kwake. Sawa eh? Japokuwa amenizidi kiumri.
Messi, kwanza hongera kwa kushinda.
Tango. Asante.
Usiku wa leo ni siku ya kihistoria kwako. Ulikuwa hutaki kupambana kwenye ringi kwa taarifa ambazo zilikuwa ziko nje. Hii unachukua kama nafasi namna gani baada ya vuguvugu kwamba nyie hamkutakiwa kucheza kwenye bout ya leo?
Kwanza kabisa nitangulize samahani kwa washabiki wa ngumi na Watanzania kwa ujumla kwa kujitokeza. Sisi hatuna govi na mtu. Nadhani Mafia Promotion amejiandaa, ameleta watu watatu ambao wamefanya vizuri, hakuna ambaye ameweza kwa pointi wala ambao wameweka ubisho aina yote. Hizi issue za kutokucheza au kucheza ni mtu ambaye anaamua kuleta mambo ya secret kuwaleta hadharani kikazi. Haya mambo yanaendelea ni uongo. Haya mambo yanaendelea ni chuki za mtu binafsi mwenyewe, ameamua kuzileta kwenye kazi. Kwa hiyo naomba Tanzania mtusamee sana, hatujapendezwa na hichi kitu. Ila ili kuonyesha kama hatujapendezwa ndio maana tukafanya hivi ambavyo tumekifanya leo hii hapa.
Ndio, shida ipo wapi sana?
Sidhani kama kuna mtu kashinda raundi ya 6.
Maana zamani mlikuwa doji moja, mlikuwa mna train wote, alikuwa ni rafiki yako. Shida ipo wapi?
Hiyo ni personal mwenyewe, sijajua shida ni nini. Mimi sina shida naye, labda yeye kama ana shida na mimi.
Unadhani kwa nini alikuwa hataki nyinyi mpande kwenye ringi?
Labda performance yetu inavyoonekana, sababu sisi tulijiandaa. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba watu wamejiandaa, naye mwenyewe kiwango chake ni kibovu. Kwa hiyo amejua kwamba wazi hataweza kuonekana.
Tetesi zinasema kwamba Tanga wanakukubali zaidi wewe kuliko Mwakinyo.
Na hiyo ndo sababu kubwa mimi na yeye kutokuelewana.
Messi, aina ya kiwango unachocheza cha boxing ni kikubwa sana kwa level ya mabondia ambao unacheza nao umewazidi pakubwa. Mfano tumeona leo namna ulivyokuwa unacheza, unatamani bondia gani ambaye wewe unahisi atakuwa ni wa kiwango chako na itakuwa ni mechi ya level zako?
Mimi kwa sasa labda mlete Bongani ambaye ameshindikana hapa Tanzania. Mumlete Bongani ambaye ameshindikana hapa Tanzania.
Ameshindikana Tanzania.
Bongani mwanangu. Nipo tayari kushuka kilo, nipo tayari kwenda kilo yote anayetaka yeye.
Hassan Mwakinyo Tanzania amepigwa pambano moja na mtu kutoka Tanzania ni Shabani Kaoneka, unamtaka?
Shabani Kaoneka?
Hassan Mwakinyo.
Mlevi, usicheze na walevi.
Hassan Mwakinyo.
Yaani kama kuna uwezekano hata sasa hivi mleteni, sijachoka.
Champions Hassan Mwakinyo kwamba uko tayari kucheza naye?
So nipo tayari, semeni nimpige raundi ya ngapi tu. Mimi nipo tayari na niko fresh. Sio Hassan Mwakinyo, mtu yoyote atakayekaa mbele yangu. Mimi ni director.
Neno lako moja kwa Hassan kwa hiki ambacho kimetokea.
Abadilike. Abadilike tabia yake anaenda nayo sio nzuri, abadilike. Na yeye ni bondia mkubwa sasa hivi. Yale mambo yake kitoto na vitu wafanye mtaani, sio kwenye kazi.
Sio ana misimamo.
Sio misimamo, ule ni utoto.
Ndio. Kwa nini Bongani Maulangu?
Haiwezekani uache kazi.
Kwa nini unamtaka Bongani Maulangu?
Ameshindikana. Ameshindikana, ndio namtaka yeye.
Mpe salamu hapa, anakusikia.
Bongani, kokote ulipo. Twende kilo 57, kilo 58, 59. Baba anafika. Na ukimaliza raundi ya 5 umeshinda wewe.
Atakuja Tanzania kucheza na Majia nadhani mtakutana.
Kuna mtu nataka naye kwa sasa hivi. Kwa hiyo tusizungumze sana.
Nani?
Ninja kamera itajulikana soon tu.
Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza Salim Mtango? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Kwanza kabisa nitangulize samahani kwa washabiki wa ngumi na Watanzania kwa ujumla kwa kujitokeza. Sisi hatuna govi na mtu. Nadhani Mafia Promotion amejiandaa, ameleta watu watatu ambao wamefanya vizuri, hakuna ambaye ameweza kwa pointi wala ambao wameweka ubisho aina yote. Hizi issue za kuto kucheza au kucheza ni mtu ambaye anaamua kuleta mambo ya secret kuwaleta hadharani kikazi. Haya mambo yanaendelea ni uongo. Haya mambo yanaendelea ni chuki za mtu binafsi mwenyewe, ameamua kuzileta kwenye kazi. Kwa hiyo naomba Tanzania mtusamee sana, hatujapendezwa na hichi kitu, ila ili kuonyesha kama hatujapendezwa ndio maana tukafanya hivi ambavyo tumekifanya leo hii hapa.
Ndio, shida ipo wapi sana?
Sidhani kama kuna mtu kashinda raundi ya 6.
Maana zamani mlikuwa doji moja, mlikuwa mna train wote, alikuwa ni rafiki yako. Shida ipo wapi?
Hiyo ni personal mwenyewe, sijajua shida ni nini. Mimi sina shida naye, labda yeye kama ana shida na mimi.
Unadhani kwa nini alikuwa hataki nyinyi mpande kwenye ring?
Labda performance yetu inavyoonekana, sababu sisi tulijiandaa. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba watu wamejiandaa, naye mwenyewe kiwango chake ni kibovu. Kwa hiyo amejua kwamba wazi hataweza kuonekana.
Tetesi zinasema kwamba Tanga wanakukubali zaidi wewe kuliko Mwakinyo.
Na hiyo ndo sababu kubwa mimi na yeye kutokuelewana.
Messi aina ya kiwango unachocheza cha boxing ni kikubwa sana kwa level ya mabondia ambao unacheza nao umewazidi pakubwa. Mfano tumeona leo namna ulivyokuwa unacheza, unatamani bondia gani ambaye wewe unahisi atakuwa ni wa kiwango chako na itakuwa ni mechi ya level zako?
Mimi kwa sasa labda mlete Bongani ambaye ameshindikana hapa Tanzania. Mumlete Bongani ambaye ameshindikana hapa Tanzania.
Ameshindikana Tanzania.
Bongani mwanangu. Nipo tayari kushuka kilo, nipo tayari kwenda kilo yote anayetaka yeye.
Hassan Mwakinyo Tanzania amepigwa pambano moja na mtu kutoka Tanzania ni Shabani Kaoneka, unamtaka?
Shabani Kaoneka?
Hassan Mwakinyo.
Mlevi huyo, sasa walevi mimi.
Hassan Mwakinyo.
Yaani kama kuna uwezekano hata sasa hivi mleteni, sijachoka.
Champions Hassan Mwakinyo kwamba uko tayari kucheza naye?
So nipo tayari, semeni nimpige raundi ya ngapi tu. Mimi nipo tayari na niko fresh. Sio Hassan Mwakinyo, mtu yoyote atakayekaa mbele yangu. Mimi ni director.
Neno lako moja kwa Hassan kwa hiki ambacho kimetokea.
Abadilike. Abadilike tabia yake anaenda nayo sio nzuri, abadilike. Na yeye ni bondia mkubwa sasa hivi. Yale mambo yake kitoto na vitu wafanye mtaani, sio kwenye kazi.
Sio ana misimamo.
Sio misimamo, ule ni utoto.
Ndio. Kwa nini Bongani Maulangu?
Haiwezekani uache kazi.
Kwa nini unamtaka Bongani Maulangu?
Ameshindikana. Ameshindikana, ndio namtaka yeye.
Mpe salamu hapa, anakusikia.
Bongani, kokote ulipo. Twende kilo 57, kilo 58, 59. Baba anafika. Na ukimaliza raundi ya 5 umeshinda wewe.
Atakuja Tanzania kucheza na Majia nadhani mtakutana.
Kuna mtu nataka naye kwa sasa hivi. Kwa hiyo tusizungumze sana.
Nani?
Ninja kamera itajulikana soon tu.
Itajulikana, jambo likikamilika itajulikana.